Tukiwa tunafahamu kwamba mazoezi ni muhimu, mjongeo ni uhai. Mwili ambao haufanyi mazoezi huwa unaleta magonjwa. Tunafahamu kwamba mazoezi ni muhimu sana kwa wagonjwa wenye shida ya acid reflux, kwa maana kwamba yanasaidia kupunguza ule ukali na complication ambazo zinakuja kwa sababu ya acid reflux, kama kiungulia, masuala ya maumivu kifuani ambayo tunasema yahusiana masuala ya magonjwa ya moyo ambayo tunaita kwamba ni nani, cardiac chest pain, inayosaidia kwenye matatizo mengine ambayo yanakuja kwa sababu ya acid reflux. Mazoezi haya nishawahi kuleta video ambayo inazungumzia mazoezi makuu matano ambayo ni bora kwa mtu mwenye shida ya acid reflux, na link yake nitakuwekea kwenye kipengele cha comment. Leo nataka kuzungumzia mambo ya kuzingatia wakati wa kufanya hayo mazoezi. Kuna mambo makuu manne ambayo wewe mgonjwa mwenye acid reflux ambayo unahitaji kuweka mazoezi kama sehemu ya tiba inatakiwa uyazingatie. Kama uko interested kufahamu mambo makuu haya manne, twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Upo nami Emmanuel Mpaliye ambaye ni nutrition specialist. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Mazoezi. Nishawahi kusema kwamba habari za kutembea, habari za kufanya breathing exercise, masuala ya kuogelea, masuala ya kuendesha baiskeli, masuala ya kufanya light jogging, kwamba haya mazoezi ni muhimu sana. Namna gani uweze kuyafanya? Kuna mambo makuu manne ya kuzingatia. Namba moja, jambo la kwanza la kuzingatia kabisa kwa mtu mwenye acid reflux kabla hujaanza kufanya mazoezi, hakikisha kuna interval ama kuna muda kuna interval kati ya muda ambao umekula chakula chako na muda kuna kufanya mazoezi, ambapo huwa nashauri kwamba ni vema mtu kufanya mazoezi angalau baada ya lisali moja au masaa mawili ukiwa umemaliza kula chakula, na si kumaliza tu kula hapo hapo na mikono na kubadilisha nguo na kwenda kufanya mazoezi. Ile sio sahihi. Inatakiwa kwanza subiri lisali moja ama masaa mawili mpaka hata masaa matatu. Baada hapo unaenda kufanya mazoezi yako. Hicho ni kitu cha kwanza cha kuzingatia. Lakini kitu cha pili, ikabidi ufahamu kwamba fanya mazoezi kulingana na mwili wako ambao unaweza kufanya. Usifanye mazoezi nje ya uwezo wako, haitoweza kukusaidia. Inaweza kusababisha changamoto kadhaa au kupelekea ile hali ya acid reflux kuwa mbaya kabisa, kwa maana kwa inasababisha kama ni kiungulia kikaongezeka kikawa kikali sana. Kwa hiyo fanya mazoezi, usikize mwili wako, kufanya kulingana na uwezo wa mwili wako ambao unaweza kufanya mazoezi. Hiki ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu ambacho nataka kukifahamu wewe, usifanye mazoezi yoyote ambayo yanahusisha kukaza misuli ya tumbo. Kwa mfano, kuna wale ambao wanataka kupunguza vitambi vyao, wanafanya mazoezi ya kukaza, si ya kukata, si mafuta kwenye utumbo, sio wanafanya mazoezi gani? Yale hairuhusiwi. Kwa hiyo usifanye mazoezi yoyote ambayo yatahusisha kukaza misuli ya tumbo, kwa sababu yale yataweza kusababisha kuforce vitu kurudi juu, na hivyo kwa kuwa ile sphincter muscles ambazo tunaita kama ni lower esophageal sphincter muscles haziko tena imara kama ilivyokuwa awali, utaweza kupata asidi nyingi kupanda, kwa maana kwamba utaweza kuexperience vitu kama kiungulia kikali na dalili nyingine ambazo zinahusiana na masuala ya acid reflux. Kwa hiki ni kitu cha tatu. Kitu cha nne na cha msingi sana cha kuzingatia ni kwamba hakikisha unakula vyakula ambavyo vina wanga, starch, lakini kiwango kidogo cha protein na mafuta. Usiye vyakula ambavyo vimesheheni protein na mafuta. Kuna mtu hapo anatarajia kwamba ataenda atakula supu ya kuku, hapo hapo kafanya mazoezi, hapo kiungulia kitakuwa kikali ama acid reflux itaongezeka. Hakikisha vyakula vingi ambavyo umekula ni vyakula ambavyo vina kiwango kidogo cha mafuta na kiwango kidogo cha protein, hususan hizi protein zitokana na nyama kabisa. Ni kujitahidi kuweza kuzikwepa na kusiki kwenye protein zitokanazo na mmea tu peke yake. Inaweza ikawa ni option moja nzuri sana, lakini hakikisha vyakula vile vina wanga ya kutosha, lakini wanga bora. Kuna mtu hapa ataenda kupambana na masuala ya chapati ambayo ni ngano ambazo zishakobolewa. Mtu ataenda kula sembe ambayo ni wanga na ni mahindi ambayo yameshakobolewa tayari, unga wa mahindi ambayo yameshakobolewa. Hiyo vitu haviruhusiwi. Unapoamua kula starch au vyakula vya wanga, hakikisha ni vyakula ambavyo vingi ni vya kiasilia na nitakao vitumie wakati huo kwa umepunguza habari za mafuta, na wakati huo ikiwezekana ni kwamba punguza kiwango cha protein. Hapa hapo kwa masuala ya vyakula niongezee kitu cha tano ambacho actually nacho pia nilihitaji kusahau lakini nimekikumbuka, Kwa wagonjwa wengi ambacho huwa wanakifanya, kuna mtu mwingine anaamua kwamba sasa kwa kuwa wakati mwingine nikimaliza kula naweza kupata uvivu wa kufanya mazoezi na vitu vingine, anaamua kufanya mazoezi kabla hajala, ila hairuhusiwi. Usifanye mazoezi tumbo inapokuwa halina kitu chochote, ni hatari kwako. Hakikisha kwanza umekula vyakula ambavyo nimeshauri, kwa mfano vyakula ambavyo vina wanga ambao ni wanga bora, achana hizi wanga ambazo zimeshakobolewa na viwango kutoka viwandani. Na baada ya hapo sasa ndio unaweza kaa hiyo lisali moja mpaka masaa mawili, masaa matatu, enda kufanya mazoezi. Na mazoezi yenyewe nisema kwamba yasiwe mazoezi ambayo ni yale ya kukaza misuli ya tumbo, kwa maana kwamba inaweza kukuletea changamoto kama ukifanya mazoezi ambayo ni ya kukaza misuli ya tumbo. Hizo ndo kanuni za kuzingatia kwa wagonjwa wenye shida acid reflux ambao wanahitaji kufanya mazoezi ikiwa kama sehemu ya tiba. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.